Action Party of Kenya, Mheshimiwa Eugene Lodrick Wamalwa.
Shika. Pale nyumba muite Silas Makoha. Leta ndani Kevin Mitungu na msanii we Mlama. Wapi nduru ya Seth Panyako, kijana mchapakazi, mtetezi wa wanyonge kwa watu wa Malava sub county wote, MP 2025.
Asante DJ, asante DJ. Veshpala mlembe. Hebu tusalimiane hewani muno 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 muno. Muli moyo. Mwehoyelo mbunge we Malava wicha wa Seth Panyako. Muli tayari humwa nafasi? Kembonekho abandu Panyako, Panyako, Panyako. Tuko hapa kwa jambo moja. Kusema pole kwenu watu wa Malava, sababu mlipoteza mbunge wenu Malulu Injendi. Wangu nilikuwa naye bungeni kabla hajaaga. Tarehe 27 mwezi huu, sababu ya kifo cha mbunge wenu. Tarehe 27 mutahitajika atakayewakilisha ninyi watu wa Malava. Siku ya leo nataka niwaulize watu wa Malava, kura mnapiga tarehe ngapi? Gani? Mwezi gani? Huu wa 11. Mko tayari kupiga kura? Kura ya tarehe 27 mwezi huu mtapigia nani? Sijasikia, mtapigia nani? Aha, anaitwa Seth Panyako. Sasa mtihani naona mko mnaendelea kupata tik tik tik. Tarehe umeijua, mbunge wenu mmemjua, si ndio? Rudia tena nisikie chama chake chama gani? Hapa ameweka tik. Alama yake ni nini? Ni gani? Mkisema chui na makucha makucha makucha, alama yake ni gani? Alama yake ni gani? Sasa salamu za DAP nikisema harambee, nataka nisikie DAP. Nikisema DAP Faruk na mtu yake anaitwa Ruto, waone hapa kweli kuna chui hapa. Sawa sawa? Hebu tujaribu tena, harambee. DAP! DAP! Ni chui. Nengwe mulukawa razwalisi. Ingwe da. Sasa nataka nione mikono tukisema DAP nisikie ingwe. Sawa sawa? DAP tayari, twende kazi. So hilo ndio jambo limetuleta hapa siku ya leo. Na tukiwa hapa, nataka niwakumbushe watu wa nyumba ya Mlembe. Kwa Biblia tunaambiwa alikuwa anaitwa Suleimani, Solomon. Mungu alimuuliza unataka nini? Akasema anaomba hekima. Mnakumbuka? Tuko hapa siku ya leo tukiwa vijana wenu wa Luhya, mkiona mtaka zimemwona hapa, si ni seneta wenu Kakamega, si ni kiongozi wenu hapa Kakamega? Yeye tayari hapo na hekima, ni mtu amesoma sana, anataka kitu kimoja tu, ni heshima. Heshima ya Muluya. Msara sionge hakusaba zina heshima. Zetu, majirani zetu Bwana Faruk na Ruto hapa wametembea mara isiyo na heshima kwa mtu anaitwa Mluya. Wametumia matusi, wametuonyesha madharau, viongozi wetu madharau. Nimeona wakionyesha huyu Ndakwa.
Na wapenduke huku, wapenduke huku. Hiyo ni heshima kweli kwa watu ya Waluhya, kwa viongozi wenu? Wewe unaambia mwanaume mwenzako apenduke, unataka uone nini? Kwani wewe ni shoga? Lakini hiyo ni kuonyesha kutokuwa na heshima kwa viongozi wenu, na wakikosa heshima kwa viongozi wenu, sio jamani, wamewadharau ninyi pia. Boss wa Farouk amekuwa hapa juzi. Bwana Ruto amesema, ametumia lugha isiyo ya heshima. Amesema eti hawa watu hawana akili. Alisema hakusema? Ati hawana agenda, hawajielewi. Ati mimi nitawapanga. Amesema hawa wengine waliachia Ndakwa, huyu nimempanga, sijui atapata kazi gani, huyu nimempanga, sijui kazi gani. Hata viongozi wenu Mudavadi, Wetangula, hao pia wamepangwa hadi 2032. Leo nimekuja nyumbani kuwauliza Wakavaras, mnataka tujipange ama tupange? Sisi tuna akili ya kujipanga, sio? Kama mnataka Ruto na Farouk watuheshimu, haki ya Mungu, tarehe 27 sisi tujipange na se, tujipange na se. Wanasema mjinga akierevuka mwerevu, sisi ni wajinga. Tarehe 27 ndio watajua Mluya ameerevuka, ndio watajua Mluya hapangwingwi. Na mimi naambia ndugu zangu Musalia na Weta, kama ninyi mmepangwa hadi 2032, hiyo ni yenu. Sisi 2027 tayari jamani, ninyi mmeumia kama Wakenya wengine na ushuru wa Zakayo, kweli si kweli? Ninyi mna haki kupata maendeleo, kupata barabara ya Samiti kutoka Malava hadi Samiti, kupata barabara ya lami kutoka Malava hadi Ekoli, ni haki yenu. Mnatoa ushuru kama Wakenya wengine, kweli si kweli? Favor ya kwamba eti Ruto anakuja hapa miaka 3 hajamaliza barabara ya hii ya Malava kwenda Samiti. Sasa sababu ya kura ya Panyako eti analeta tingatinga saizi, muone tingatinga ndio mpee kura. Ninyi mtakubali mchezewe kama watu wajinga kweli? Sisi tumesema tutasimama na Panyako kupata lami barabara ni haki yetu, sababu Waluhya tunatoa ushuru kama Wakenya wengine. Tuko tayari jamani? Mwisho nimeambia Bwana Weta na Mudavadi, 2032 hiyo ni plan yao. Sisi 2027 tuko tunajipanga. Valuya Muliano Samwamo Khalwale aliano huyu Khalwale na Soita Shitanda aliyekuwa mbunge wenu, hawa ndio walitembea na Wamalwa kijana, wakamshika hadi akawa makamu wa rais wa 8 wa Jamhuri ya Kenya. Mkumbuka? Na kama Mungu hangemchukua, ninyi Waluhya mngekuwa mshatoa rais wa Jamhuri ya Kenya. So far mmetoa naibu wa rais wa 3. The 7th vice president alikuwa anaitwa Musalia Mudavadi. 8th vice president alikuwa Wamalwa kijana. 9th vice president Moody Awori. Nauliza leo watu wa Malava, mko tayari tutoe rais? Tuendelee kuwa namba 2 ama tuwe namba 1? Mko tayari tuwe namba 1? Hebu nione mikono mnaosema mko tayari. Na mnasema mko tayari 2027 ama 2032? 2027 ama 2032? Mimi Eugene Wamalwa niko tayari kupambana na Kasongo 2027. Je, mko tayari? Tumpeleke nyumbani Zakayo na ushuru wake, Kasongo na mauaji yake na uongo wake, aende asiende jamani? Kwa hivyo kama mnasema Kasongo aende, ninyi pia ni watu wa one term. Nimetembea Kitale huku wamesema one term, Bungoma one term, Busia one term, Vihiga one term. Kakamega mnasemaje? Kakamega mnasemaje? Kuonyesha Kenya mmeamua ni one term. Tarehe 27 Ndakwa akwe nende Ruto wewe, sawa sawa? Mulakwizya Ndakwa. Ndakwa kakwa kale. Panyako
Banje beshipalaya. Mubere tayari? Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari kuleta heshima kwa Mluya? Muko tayari? Nenyanga kulinyakho dakika indala kukumbuka mwalimu ule na mkora mwingine mwenye anapeleka maharagwe kwa shule, anapeleka mahindi kwa shule. Yeye akikosana na mwalimu anaua. Ndio ambaye akikosana na mwalimu mkuu anaua huyo mwalimu. Mnakubali kitu kama hiyo? Tunataka pia tunyamaze dakika moja kukumbuka mtoto wetu ambaye aliuawa hapa Samisi, na mjamaa mwingine anavanga kofia ya red kwa kichwa. Mnamjua? Hadi hao ndio wanakuja kuchakulia sisi wabunge. Ukiangalia pande hii muuaje walimu wakuu Lugari. Ukiangalia pande hii muuaje wa kijana yetu hapa Samisi. Mwenye huya makena takamoja.